Kama vile ninavyoona ni sawa ama sivyo? Naona ukiona kama mlango, sijui wanawake wengi kwa nini wanapenda hii. Naona kitu kama mlango, sijui kama ni saluni ama ni nini, lakini nakuona ni kama kuna kitu Mungu amekiweka mbele yako. It's like kusonga, lakini ni kama utachanganya na vitu vingine. Ushaisonga? Na unafanya nini sasa hivi? Hakuna kitu unafanya. Si nikuombee hii ifanyike.
Amen.
Kwa sababu nakuona unasonga, lakini kuna vitu vimeongezeka hapo ndani. It's like ni biashara Mungu amekupa, sawa. Alafu nikuulize, ushawahi ota ng'ombe? Kwa sababu nimeona kitu katika ulimwengu wa kiroho kikikufukuza. Ushaiota unafukuzwa na ng'ombe? Kama bado sema a. Bado nakuombea. Unajua ng'ombe huwa ni mtu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakataa hiyo. Hiyo roho iliyotupwa na kurushwa isifanye kazi. Bariki maisha yake, aanze vyema mama huyu na akamilishe vizuri. Kwa jina la Yesu Kristo ishe milele. Naomba na kuamini. Amen. Sikilizeni, kuna wakati mwingine naweza kuwa natabiria mtu. Hiyo microphone hiyo, punguza hizo zingine zote. Hata ndo umeenda tayari basi. Wewe ni mgeni kabisa. Ni mara pili. Una shirika hapa? Una miezi miwili. Karibu mami. Angalia, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi wasitabiri watu kwao. Umeolewa, una mtoto, najua una mtoto. Umeolewa? Una bwana? Unaishi na bwana sahihi? Una watoto wangapi? Wewe mmoja peke yake, okay. Kuna kitu nakiona na nataka nikuombee. Una mtoto mmoja, ni sawa, sawa. Lakini nikikuangalia katika ulimwengu wa kiroho na kuona umebeba baraka za watu wawili. Sijui kama nielewa. Umebeba baraka za watu wangapi? Watu wawili. Sasa ni vitu kimoja. Ikiwa wewe huna watoto wawili, then wewe either wasichana wawili ama wewe ni second born. Sijui. Wewe ni second born. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Kwa sababu nilipomwangalia nimeona mnyama anamfukuza. Na nikajua hata akiwa kwa ndoa watasumbuana ndani ya ndoa. Tafutana kiasi. Ni sawa? But mami nakuombea, sawa? Ndoa yako itakaa na hautaachana na mumeo. Unajua unaweza ukanishangaa kwa nini nasema hutaachana na mumeo. Unaweza sema tuko vizuri, sawa, kwa sababu this is a spirit. Sawa, hii ni roho. Hii ni roho naiona inakufuata. Na kitu ningewaambia tu, unapoolewa, mtu yoyote unapoolewa, ukiona kuna kitu ndani ya ndoa yako hakiendi vizuri, usilaumu mtu ama usijilaumu wewe, kuna roho ambayo imesimama kinyume. Sawa. Mama, Mungu akukomboe na Mungu akuweke huru. Kwa sababu chochote ungetakana ukikishika kisiende vile kinatakikana, lakini kwa mafuta haya mwanzo wa leo kila kitu kifanyike na Mungu akitimize. Mimi sijui kama amezaliwa hii ni second born, sijui kama ni second born. Though mnajua nyinyi mna shida moja. Kuna mmoja hapa alikuja kutoka ni Kazinuni ama wapi? Yule mama nikamwambia natamani nikutabirie lakini sasa napigiwa simu, tuambie ni nani anayesumbua hapa nyumbani yeye. Tujue tayari jamaa. Nadhani jamaa alikuwa anaenda akamkatekate mapanga. Hiyo ndo shida ya watu kwamba unamtabiria alafu haelewi, anaenda anaongea haribu haribu kila kitu. Mama, Mungu akubariki, sawa. Nenda ukafanya hiyo. Na lingine na kuongezea, ni kuongezea mashine ya kushona. Ni sawa. Mungu akubariki sana. Sawa. Kama hujawahi tamani, mwanzo wa leo iwe ndani yako. Na kama hujawahi shona, mwanzo wa leo hiyo roho ipandike ndani yako. Ni sawa. Ushaishona? Okay. Za wanaume ama za wasichana? Kwa kampuni. Sina kuombea ushone. Tena ukienda nenda kafanye za wanaume. Nipe chupa ya mafuta. Wanawake wengi waoga sana. Wanapenda kushona nguo za wanawake, hawapendi za wanaume. Mnakosa pesa. Sote hapa tunataka tuvae makoti hapa. Na kuna washonaji wengi hapa lakini hamwezi kushona nguo za kiume. Nyinyi leo mtaenda mkashone nyinyi. Nenda mami kashone nguo za wanaume nyingi. Mikono yote miwili. Ubarikiwe sana. Katika watu wote wewe ndio umeondoka na mafuta mengi.